Nilivyokuambia mwanzo, omba Mungu ustawi duniani mpaka wapi jamani? Mpaka mbinguni. Sasa anasema mtu wangu atastawi na ataishi miaka 100. Alafu anasema mtoto mwenye miaka 100 atakufa. Maana yake ukifa ukiwa na miaka 100 mbele za Mungu inahesabiwa bado ni mtoto. Nataka nitamue, nataka nitabiri na nitabiri mahali hapa. Kuna watu miaka yao itastawishwa, kuna watu miaka yao itainuliwa, kuna watu miaka yao itaongezwa. Ninatabiri kinabii, pokea uwezo wa kimbingu. Lakini kama unataka kuishi miaka mingi, kumbuka hapa maandiko imeshaweka. Waheshimu baba na nani jamani? Narudia tena, waheshimu baba na nani jamani? Ili upate siku nyingi za kufanyaje? Za kuishi duniani. Sikiliza mwanangu, usimchochee mume wako, kwa sababu kuna watu wanapata laana sababu ya wake zao. Usimchochee kijana wa watu kujenga bifu na baba yake na mama yake, sababu hiyo laana inakuja kwa watoto wako na hautastawi. Tunaposema kustawi maana yake ni uzao wa kustawi. Usimchochee mtoto wa watu kumchukia mama yako, kwa sababu inaenda hiyo laana inaenda kwa watoto. Mimi nitawahubiria, mimi nitasema hayo. Ukitaka miaka yako iongezeke, tenda mema. Wangapi wanataka kuishi miaka mingi? Wote tunapenda. Wangapi wanataka kufa leo? Mtu anataka kufa. Anataka kuishi kwanza. Sasa kama unataka kuishi na kustawi, kwa sababu kuna mtu unaishi lakini umekufa, unahitaji kuwa na roho wa kustawi. Ninaona iti watu ambao watakwenda kustawi muda si mrefu. Familia zao zitastawi mpaka watasema ile boma la nani? Ataambiwa ni boma la Raheli, ni boma la Mahebron, ni boma la fulani. Atasema boma gani? Kale kadada kanatembeaga hivi, ulimuona siku kwenye kikundi, ndio kwake pale, ni kwake. Kumbe ana bonge la sauti hivi, kumbe ana maisha mazuri. Ninatabiri kuna watu watastawi. Kuna watu watastawi. Kuna watu watastawi. Utashangaa sana, namuonaga yupo ndio bosi wa mahali fulani, ndiye anayesaidia watoto mahali fulani, ndiye anayetusaidiaga. Ninatabiri hiyo roho ya kustawi iwe ndani yako. Ingawa walikuzoea kwenye madeni, ingawa walikuzoea kwenye hayo mapito, hautafia kwenye mapito, hautafia kwenye mapito. Tena nawaambiaga watu ambao wanakusema kwenye mapito, laiti wangejua wangefunga mdomo. Nisikilize mwanangu, ukiona mtu anapita kwenye mapito, kama huwezi kumsaidia, funga mdomo. Kuna mtu anakusema kuanzia asubuhi mpaka jioni, baada ya kusaidia, maana yake ni furaha yake ufie kwenye hayo mapito. Wana balablu, maana Mungu alijua utapita na alijua utatokaje. Wana balablu, aliyeandaa uje duniani ameandaa pia na mlango wa kutokea. Anasema jaribu alikowapata nyinyi isipokuwa la kawaida, ila Mungu ni mwaminifu, atatoa na mlango wa kutokea. Kuna watu watatu wanatoka, kuna watu watatu wanatoka, kuna watu wanne wanatoka. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kuna watu watatoka kwenye mapito. Ninaona mashujaa hapa. Ninaona mashujaa wanaotoka kwenye mapito kuelekea kwenye utukufu. Ninaona mashujaa, ninaona wadada mashujaa, naona vijana mashujaa, naona wadada mashujaa, wababa mashujaa. Ingawa kwa sasa wanaonekana wamenuka, lakini watachipuka. Nani akasema nitachipuka, nitachipuka, nitachipuka? Sema fire. Mwanangu, ukiona mtu anapita, usimcheke, usimseme. Kuna watu leo mnapita, ila uliwasema watu fulani. Kuna mtu anapita, sio kupenda kwake, ameamuriwa apite. Ogopa usije ukapambana na mtu ambaye Mungu ameamuru apite, amfanye darasa, wengi wamejifunza. Wewe mpige vita, itahama kwako. Kamuuliza Ayubu, wale marafiki walivyompiga, wakamwambia umetenda dhambi, hufai. Hey, nenda kasome hiyo habari. Dakika za mwisho Mungu akaamua kujifunua. Alafu angalia wale marafiki zake Ayubu walianza kutandikwa. Mungu anamwambia Ayubu, waombee rehema. Mwenye mamlaka wapone au wasipone ni wewe mwanangu. Saa hiyo Ayubu ametoka kwenye majivu. Saa hiyo Ayubu vidonda tena haviko mwilini. Saa hiyo Ayubu hayuko tena kwenye maumivu, ametoka kwenye mavumbi, ameketi kwenye kiti cha kifalme. Mwenye mamlaka ya kuamuru wapone wasipone ni wewe. Nami nataka nitamke, kuna mtu unapita, kuna kitu unaandaliwa. Ukishaketi kwenye hicho kiti, wote waliokuwekea vikao, wote waliokukataa, wewe ndio utakaye warehemu, au ukisema wafe Wewe ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Natabiri kinabii, pokea mafuta ya kustawi, maana hutakufa, utaishi. Hebu sema dakika za mwisho. Nimeandaliwa kiti. Mwenye mamlaka kusema wachawi wafe ni wewe. Ukisema wote walionisumbua Mungu sitaki kuwaona, wanafekwa. Ayubu akawaombea rehema. Tena wameenda kwa magoti kuomba rehema na sadaka. Kuna watu nawaona hapa siku za mbeleni, kuna watu watakuja kwenye magoti yako. Na haitachukua muda. Sema amen. Kwa hiyo ukisha Mungu anasema watastawi. Anasema hakutakuwa tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwanza mwanangu, nataka nikwambie, kataa kufa ukiwa kidogo, kijana mdogo. Kataa. Ngeukie mwenzako mwambie kataa kufa. Anasema Mungu ndio mwenye kupanga, sio Mungu. Unaweza ukakata rufaa. Kamuulize Hezekia kwenye Biblia. Aliambiwa hakika utakufa. Akasema Mungu hapana, no, bado nataka kuishi kidogo. Akakata rufaa. Mwenye maamuzi ya kuishi maisha siku nyingi ni wewe, wala sio Mungu. Maana dhambi pia inakata miaka ya mtu. Kutompenda Mungu inakata. Na Biblia inasema mtu akiishi miaka 100 na hana Yesu anahesabiwa pia amelaaniwa. Ila mtu akiishi hata miaka 20, 40 lakini ana Yesu anahesabiwa amebarikiwa. Sema fire. Kuna watu wanakufa wakiwa na umri wa miaka michache, lakini ni kwamba yamkini Mungu aliruhusu waje kwa kusudi. Sikiliza, kila mtu amekuja duniani kwa kusudi. Na ukimaliza kazi, kazi yako imeisha. Na kuna wengine watamaliza kazi wakapewa bonus. Nataka niwe huyo. Ni maombi yangu nipewe bonus. Nitandike injili alafu nikimaliza kuhubiri nimechoka, nipewe bonus kidogo. Nipewe ka bonus kidogo. Alafu niwe nakuja hapa kanisani kama mbabu. Wakati huu madhabahu itakuwa hivi. Itakuwa gorofa fulani ambaye ukiangalia hivi unaona TV, ukiangalia hivi unaona TV. Alafu nakuja kama mbabu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Leo nimekuja baba yenu, kijana anafanya kazi. Unaona mlivyocheka, ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Mwanangu mmoja aliniambia siku moja, nilipita kwenye magumu, akaniambia baba ufi. Hatutaki ufe wewe. Nikamwambia kwa nini? Akasema tunataka yani wewe ndio utakayetuzika tukizeeka utusemee. Yaani utusemee vizuri, kama nimekufa na mimi nikiwa kambibi, wewe utasema tunamfahamu Esther alikuwa kanisani vizuri. Sasa ukituacha na tutusemea. Nikamwambia sitakufa mpaka nitapita kila kitu. Na sitakufa mpaka nimeona harusi yako. Sitakufa mpaka nimekuja kuzindua nyumba yako. Sitakufa mpaka nimelibariki gari lako. Gari lako nitalibariki. Sitakufa mpaka nimeona mifugo yako na nikanywa maziwa yake. Sitakufa mpaka nimeona vitukuu vyako. Sitakufa mpaka nimeona watoto wako wanakuleta kanisani, kanisani kabisa, kanisani kabisa. Alafu unashuka kwenye gari unasema acha niingie nikamsikie baba leo, maana alibariki watoto wanakuleta kanisani. Ninatabiri kinabii, utamiliki na utatawala.
Sema ya ya ya. Fanya hivi, sema unaona wapi? Fanya hivi, unaona wapi? Fanya basi hivi. Oyai. Nakataa. Utaabiki alafu ufe hivi hivi. Nataka siku moja unafunga safari unaenda Shinyanga. Unafunga safari unaenda Mwanza. Unafunga safari unaenda Dar es Salaam. Unaenda kuchukua nini? Kuna kamtoto kamejifungua. Mama lini utakuja basi jamani kunitembelea? Mama tu nijeje kwa wakwe. Mama njoo jamani. Hapa ninamfanya kazi lakini njoo tu unisaidie, baba ana shida jamani, tunakumisi. Mama na nakujaje sina hata 100. Mama nakukatia tiketi tena tena basi sio basi.
Panda ndege nenda pale airport.
Kama hujawahi kumpanda ndege unaenda pale. Sasa mimi sijui kuongea Kiingereza, sijui kuongea lugha gani. Unaambia mama nenda, nimeshaandaa watu. Unakuja kupelekwa na taxi, nimetumwa na nani? Na fulani. Nimeomba nikupeleke mahali fulani. Unaingia kwenye gari. Unafikishwa airport, unasema mama usihangaike wewe. Wewe panda tu kwenye ndege. Unazipanda zile ngazi. Nipandishe basi kijana. Sio nimezeeka bana jamani. Pandishe basi. Unapanda kwenye ndege unasema hivi ndege inakuaga hivi. Unashangaa inawashwa. Unasema inaendaje?
Unakata mawingu. Ninatabiri, angalia mtu amekaa pe. Ninatabiri, ninatabiri. Haujatesekea watoto bure. Haujateseka kwenye hiyo boma bure. Hawajakupiga bure. Hawajakukataa bure. Kuna kitu kinakuja. Kuna kitu kinakuja.
Haujapita kwenye madeni bure na hautafia kwenye hayo madeni. Kuna kitu kinakuja. Angalia mstari wa 21, anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, hawatapanda mizabibu na kula, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Sikiliza sasa, Mungu anasema akishaachilia roho ya kustawi kwako, anasema watapanda mzabibu. Maana yake utafungua biashara, utamiliki hiyo biashara. Piga makofi, amenielewa. Utafuga kondoo na kondoo utaona wanakutumikia wewe, utaona faida za kondoo. Utafuga ng'ombe na utakunywa maziwa. Utajenga nyumba na mke mwingine ataletwa. Yaani kuna laana moja. Yaani umeolewa kwenye boma ya watu, ulienda ukiwa saa 6 sijui saa ngapi, ulienda ukiwa sijui ukoje, ulienda ukiwa unang'aa kama goldi, ulipoingia umechakazwa na maisha, mmechakazana we. Wakati unasema asante Mungu, maana hata kama sijafurahi kwenye hii boma, lakini umenipa watoto. Hata kama sijafurahi kwenye hii boma, lakini naona kijana wangu anajitahidi kuuza maliboro. Najua Mungu saa yote utanipumzisha. Wakati unakaa hivi, asante Mungu maana ilikuwa sina nyumba. Tumepambana, tumejinyima we, tumejenga nyumba. Ile tu umejenga nyumba wanakuua. Ile tu umemaliza hivi, umepata matunda mazuri, wanakuua. Alafu mwanamke mwingine analetwa kwenye nyumba yako, analetwa kashetani. Na saa mume wako anaenda kuoa, anasema sasa wakati huo nilikosea kuchagua. Kuacha nichague handsome, nichague ambaye amekaa hivi. Anamleta akifikiri ni handsome, kumbe analetwa ndara, shetani balaa cool. Yani shetani balaa blue. Yani anakuja akiona wale watoto wako anatamani kuwapa sumu kwa nyonga nyonga. Aishivyo Bwana, hiyo nyumba uliyotaabikia hautakufa uache. Angalia mtu amekaa, natamka hautaacha hiyo nyumba. Hautaacha akaja mwanaume mwingine, akaja mwanamke mwingine, nakataa kifo cha muda mfupi. Mtu mmoja anyanyuka aseme nakataa kifo cha muda mfupi.
Omba roho ya kustawi, mfike mwisho na mume wako, muone vitukuu. Na wewe siku moja unashangaa vitu, dada kijana wako anakuja analeta vitukuu, na kuna wamama wanachukia wajukuu. Mungu saidia. Kuna vibibi vinachukia vijukuu na laana wewe. Peleka watoto kule, peleka watoto kule, peleka. Peleka. Zamani ilikuwa hata mwanamke akizaa nyumbani, siku hizi mwanamke msichana akizaa nyumbani ni kama laana. Zamani akizaa wazee wanasema leta. Mama anasema leta, nashukuru Mungu amenipa. Siku hizi yani inafanya mpaka msichana anaona au kijana anaona kwamba hivi ni laana gani hii, wakati mtoto ni baraka. Mtoto analeta baraka. Mnasababisha vitoto vikibeba mimba vinachomoa. Na kuna anayechomoa kumbe alikuwa na yai moja tu, hazai tena. Mama kumbatia watoto. Nashangaa mama mkuu unampiga mwali. Shetani, nyoka, malaya, hey, simtaki. Wewe amezaa tu, hata kama ni korofu huo mwali. Mshukuru Mungu amezaa. Wewe kumbatia watoto, kwa sababu wale watoto waliozaliwa wanaitwa kwa jina lako, wamekupa heshima. Acha kupiga mtoto wa watu, acha kuchafua mwali wa watu. Kumbatia watoto, acha ushamba. Angalia hata mtu mtanifanya niongee. Wewe kumbatia watoto. Unakuta ni mama mkwe likiona mtoto, nyoka nimeletewa. Nyoka. Yaani nilimwambiaga kijana wangu najua nakachukia. Wewe mtu amezaa, amekupa heshima. Wewe unafikiri bila huo mtoto hiyo boma ingekuwepo? Ungemkamata wapi kijana wako ambaye akienda Nairobi anakaa karibu miaka 10? Akitoka boma ni mwanamke. Hata kama mtoto wa watu ni nyoka, ni mchafu, ana hasira, kumbatia, amekupa wajukuu, kumbatia wajukuu ndio atakao kupa heshima. Hao wajukuu ndio watamfanya ule kijana wako akumbuke nyumbani. Mama, hebu leta dakika 200 nikanunue watoto nguo. Mama, unajua mama, chukua na wewe mama kanunue kitenge. Bila wajukuu ungepata wapi? Yaani wana laana. Wewe piga mwali wa watu, piga huo mwali. Wakoko kule watatandikwa. Apandacho mtu atavuna.